Leo tumekuja hapa kulileta sanduku la agano katika mji huu. Amina, kwa ajili ya kurejesha, kukomboa, kufuta, kuteketeza miungu michafu.
Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Kichwa cha neno letu kinasema, Yesu kwa nini anachelewa kututendea? Yesu kwa nini anachelewa kututendea? Amina.
Amina.
Neno hili limekuwa ndani ya maisha yetu sana. Huwa tunajiuliza, kwa nini ninaomba Yesu amechelewa kunitendea? Au kwa nini Yesu amekuwa na hali ya kuninyamazia kwa muda? Amina.
Amina.
Hiyo hali imekuwa inatukuta katika kuishi kwetu kwa duniani. Amina.
Amina.
Na imekuwa inatukuta ndani ya nyumba zetu. Lakini acha nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Yesu achelewi kutendea mtu. Anawahi kumtendea mtu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ila mtu anapokaribiwa na Mungu ndipo anasita, akiogopa ile nuru kali Mungu anayotembea nayo. Amina.
Amina.
Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 19.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 19, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akaweka tayari chumba cha ndani katikati ya nyumba ndani, ili atie humo sanduku la agano la Bwana.
Ndiyo. Amina.
Amina.
Anasema amina, amina.
Amina.
Akaweka tayari chumba cha ndani. Amina.
Amina.
Ndani ya nyumba ile, ndani ya nyumba, ili aliweke sanduku la agano la Bwana ndani ya nyumba yake. Amina.
Amina.
Maana yake nini? Ni kwamba Yesu sisi anatakiwa akae nyumbani mwetu.
Amina.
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 Maana yake kama yuko nyumbani mwetu, hatuwezi kusema Yesu amechelewa kututendea.
Ndio.
Kwa sababu yuko wapi?
Nyumbani kwetu.
Nyumbani mwako. Mtu unayeishi naye unajua wakati ana hela na wakati ambapo hana hela.
Ndio.
Unajua wakati anaumwa na wakati ni mzima.
Ndio.
Mtu usiyeishi naye huwezi kujua kama anazo hela au hana. Kama tunaishi na Yesu, tunajua lazima anatutendea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Siku zote usikate tamaa, usivute miguu kumtafuta Yesu.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Yesu anatenda.
Amina.
Yesu analeta.
Amina.
Yesu anafanya.
Amina.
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 Kwa sababu mambo niliyoyaona akifanya ni mengi kuliko ambayo nilishawahi kuona watu wanafanya.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Sababu katika mambo ambayo nimeyaona
Ndio.
yakiwa yanatendeka katika watu au binadamu, hakika Yesu akiamua kutenda katika mji wako, anatenda kweli kweli.
Ndio. Amina.
Tena anatenda mpaka anazidisha, mpaka unashindwa kuelewa kwamba haya yanatoka wapi, hivi nafanya hivi vinatokea wapi?
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Tusome kitabu cha Yeremia,
Kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 16.
Kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 16 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha itakuwa mtakapoongezeka na kuwa wengi
Ndiyo, mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo, nasema Bwana, siku zile
katika nchi hiyo, asema Bwana, siku zile hawatasema tena sanduku la agano la Bwana,
hawatasema tena sanduku la agano la Bwana.
wala halitaingia moyoni, wala hawatalikumbuka, wala hawatalizuru, wala hayatafanyika hayo tena.
Amina, amina.
Amina.
Yeremia anaona nyakati tulizonazo sasa, anasema watu watakapoongezeka wakawa wengi kwenu, watalisahau sanduku la agano, wala hawatalitaja tena.
Ndiyo. Tena.
Amina, amina.
Amina.
Wala hawatalisema tena. Anasema hawatalizuru, maana yake hawatalizungusha tena.
Tena.
Hivi leo sanduku la agano halitembezwi. Kinachotembezwa ni kale kaibada ketu saa 12 kajumuiya. Amina, amina.
Amina.
Ka Mungu wajiwe na udongo. Saa 11 watu wameshafika kwako. Saa 1 kamili huyo kwao kwenye shughuli zao. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Yesu tunayempenda, Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, yeye hawezi kukosa kukutendea.
Ndiyo. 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 Amina.
Uangalie muda ulioanza kumtafuta na muda ambao ulitafuta vitu vingine. Je, mwingi ni upi? Uliotafuta muda vitu vingine ni muda mwingi kuliko muda ulioanza kumfahamu Yesu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni nani sasa ambaye bado yuko na nguvu amekushikilia? Ni wale watu uliowatafuta kwanza na sanamu zao na vibuyu vyao, ndio bado wana nguvu kwako kuliko Yesu jinsi ulivyomuingiza nyumbani mwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Anasema sanduku la agano halitaingia wapi? Moyoni. Hivyo unanielewa?
Amina.
Hebu soma, sikia.
Kisha itakuwa mtakapoongezeka na kuwa wengi
Mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo, asema Bwana,
katika nchi hiyo, asema Bwana, siku zile hawatasema tena sanduku la agano la Bwana, wala halitaingia moyoni.
Halitaingia wapi?
Moyoni.
Halitaingia wapi?
Moyoni.
Hivi leo tunahitaji Mungu atutendee, lakini baadaye unasema mbona hatendi? Hatendi kwa sababu hujatoa nafasi kubwa yeye kufanya kazi. Bado una mashaka na ndugu, bado una mashaka na mazingira yako, bado una mashaka na afya zako.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Leo mpe Yesu nafasi.
Amina.
Leo angusha ufalme mwingine, Yesu apate nafasi kubwa kwa kila jambo unalotaka kufanya.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Ili yeye hajionyeshe malangoni mwako, apate nafasi kubwa kwa kila jambo unalotaka kufanya, kwa kila kitu unachotaka kufanya.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hakika utaona matendo makubwa ya Yesu anayoyatenda.
Amina.
Yesu atakavyomwaga baraka, Yesu atakavyofungua milango, Yesu atakavyotisha.
Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina. Amina.
Anasema wala sanduku la agano halitatiwa tena moyoni. Amina.
Amina.
Hivi leo watu wanapenda kudanganywa, wanapenda kuelekezwa uongo, wanapenda kubembelezwa, sio kuelekezwa kaa hapa.
Ndiyo. Kweli.
Ukimwambia kaa hapa, anaona ni moto mkali. Ukimwambia kaa hapa, anaona unamsurutisha, anaona unamuendesha. Ukimwambia kaa hivi Yesu afanye, anaona unamuendesha.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wakati huu sio wakati wa kupoteza wapendwa, wakati huu sio wa kupoteza.
Amina. Ndiyo.
Zamani kwenye miaka 2000, miaka 90, Miaka 80
Ndiyo. Ndiyo.
tulikuwa tunaenda mahali tunashika eneo tunaweka mpaka wenyewe. Hivi leo watoto hawana mpaka watakakouweka, labda wakae juu ya mlima, na lakini mlima ni wa serikali.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Unanielewa Kiswahili?
Ndiyo.
Unanielewa?
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Sasa hivi watoto wetu wape Yesu, wafundishe kumcha Yesu, wafundishe kutokata tamaa, wafundishe kwenda kwa Yesu akamvumilie Yesu.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina.
Sikiliza nikwambie, wanawake wale 10 walipoenda kumsubiri Yesu walimsubiri mpaka usiku wa manane.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Usiku wa manane wameshaamka usingizini, wanaambiwa Bwana yuko mlangoni. Wao nafikiri wale watano wengine walioondoka kutafuta mafuta hawakuwa na mafuta? Walikuwa nayo, lakini waliwasha yakaisha. Lakini wengine watano wakajikuta wana mafuta kwenye taa zao. Maana yake walipoambiwa bwana harusi amekuja, taa zikaongezwa mwanga, taa zikajikuta zina mafuta.
Ndiyo. Ndiyo.
Wale watano wakaondoka kutafuta mafuta, wanarudi wanakuta mlango umefanyaje?
Ndiyo. Umefungwa.
Wapendwa, sote tunatamani kuwa na maisha mazuri, sote tunatamani kuwa na afya, sote tunatamani kumuona Mungu ndani ya malango yetu, sote tunatamani kuona upendo ndani ya familia, lakini bila kuvumilia kumtafuta Yesu, hakika hatutaviona, kwa sababu muda mrefu tumetafuta watu ambao wana nguvu za kutushikilia bila kutambua.
Ndiyo. Ndiyo.
Ongeze tena Yesu makofi.